Asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com. Kama unakumbuka, Januari 13, 2021 ilikuwa ni siku ambayo shule aliyoijenga BILIONEA wa Kitanzania Saniniu Laizer ilizinduliwa, na shule yenyewe iligharimu milioni 466. Wakati wa kuzinduliwa kwa shule hii, serikali iliahidi kwamba itaanza kupokea wanafunzi ambao wataanza masomo yao hapa shuleni. Leo ni tarehe Ayo TV, tumefika hapa shuleni kutaka kufahamu je, nini kinaendelea, na tumekuta tayari wanafunzi wameshaanza masomo kama kawaida, na tumepata wanafunzi 251 ndio ambao tayari wameshaandikishwa kwa ajili ya kuanza masomo yao.
Stand up, sit down. Stand up, stand up. Stand up, stand up, stand up. Naitwa Mwalimu Sule Frida Msoma, ni mwalimu mkuu wa shule ya English Medium ya Saniniu Laizer ambayo imeanza hivi karibuni, na tuna madarasa mawili mpaka sasa, ambayo tuna darasa la kwanza na darasa la awali. Kwa maana kwamba hilo darasa la awali tutakuja kuchagua watoto wa pre-class, middle na baby. Na kwa class 1 tuna wanafunzi 144. Hao pia tutaangalia uwezo wao kama watafaa kuwa class 1 ama watakuwa kwenye darasa la pre-unit. Mpaka sasa hivi shule tuna wanafunzi 251 jumla, ambapo kuna class 1 na hiyo ya chekechea. Nilianza kazi mwaka 2010 katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Simanjiro, katika kijiji cha Msitu wa Tembo, na nimehamishiwa hapa juzi kati kuwa kama mwalimu mkuu wa shule ya English Medium ya Saniniu Laizer. Na nina miaka 10 katika ufundishaji. Naona nashukuru halmashauri kwa kuniamini, kwa kuniteua kuja kuwa kama mwalimu mkuu wa shule hii. Naona jamii ya hapa imeshukuru na imefurahia uwepo wa shule hii kwa sababu wamejitokeza kwa wingi kuleta wanafunzi na sisi tumewapokea, na bado naendelea kusisitiza kwamba nafasi bado zipo, wa ambao hawajapata nafasi na wakaribisha waje kuandikisha wanafunzi wao, tutawapokea. Shule hii imesajiliwa kuwa kama English Medium, kwa hiyo itakuwa inaitwa Saniniu Laizer Medium School. Najisikia vizuri, mazingira ni mazuri, watu wana ukarimu, jamii ya hapa ni jamii ya Masai, lakini watu wenye ukarimu walitupokea vizuri, hatukupata changamoto yoyote. Mwenye shule mwenyewe Saniniu BILIONEA Laizer alitupokea. Kwa kweli tunashukuru Mungu, tumepata upokezi mzuri na wanajamii wa hapa.
Nashukuru pia serikali kwa sababu wamekubalia kwamba shule itafanya international. Wamasai wamefurahi sana. Huku Masaini hamnaga shule za international, kwa hiyo naona Wamasai wanashukuru sana kwa ajili ya shule ya international, maana ni adimu huku kwetu. Kwa hiyo shule inaenda vizuri sasa hivi tuna watoto 200 na bado watoto wanazidi kuingia, lakini bado tunajenga bwalo kwa ajili ya kulala watoto, na pia tunataka kujenga mabweni kwa ajili ya kulala watoto, kwa sababu kuna wadogo wengine na wengine wanatolewa mbali. Walisikia hivyo, watu waliposikia kwamba ni shule serikali inafanya international, watu walikuwa wanang'ang'ania sana kuleta watoto. Kwa hiyo tumepata ongezeko la watoto wengi. Kwa hiyo tunajaribu kushawishi serikali kama ingewezekana atusaidie vitu vingine kama fensi na sehemu ya kulala kama bweni, kwa sababu shule inaenda vizuri na pia serikali inasimamia vizuri sana, wanakuja mara kwa mara kuangalia watoto. Hii shule mimi nimekabidhi kwa serikali na serikali pia ya wanashughulikia, wanasimamia vizuri sana, na mimi mwenyewe hata na watoto wangu hapa. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, tuko pamoja na serikali kama tulivyoongea mwanzoni kwamba sisi tuko pamoja na serikali katika ujenzi wa shule tunawajengea wananchi. Watoto wangu wanne wadogo tu.
Da, safi sana.
Na watoto wengine ni watu wengine. Kwa hiyo tuko vizuri na wananchi wanafurahia sana, na ndio maana unaona kila saa wanafanya vikao, wanapenda maendeleo hii serikali iliyoleta.
Unatamani nini kifanyike kwenye hii shule ili iweze kuwa bora zaidi?
Mimi natamani fence ipigwe, alafu pia na bweni zijengwe, sababu maji iko ya kutosha. Rais wetu alisababisha huko kote kuwe kuna maji, maji iko ya kutosha. Yani Tuna enjoy maji. Zamani ilikuwa tunachota maji na mapunda, lakini sasa hivi tunachota tu karibu. Serikali yetu iko vizuri, yani maji tunapata vizuri. Kwa kweli tunafurahia serikali ya awamu ya tano kwa sababu imeleta maendeleo makubwa na wananchi wamefurahia vizuri sana.
Una walimu wangapi?
Sasa hivi serikali imeleta walimu wawili na wanasema wawili wengine wataletwa tu. Kwa hiyo nadhani serikali hii jambo itasimamia vizuri, kwa sababu wanasema wataongeza walimu kwa sababu wamekubali kusema kwamba shule itakuwa international. Kwa hiyo lazima serikali itaboresha zaidi.
Ni follow pale Instagram natumia godtza_ayotv kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali.